Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatama alanbiyai walmursalin wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du, ayuha sadatu alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya fani ya usulul fiqhi, na leo tutasoma taqsimul kalami ila khabarin wa insha'i, mgawanyo wa maneno kwenda katika khabari na insha. Ukitazama khabari na insha ni fani ya balagha, lakini leo tunaikuta katika fani ya usulul fiqhi. Hii ni kuonyesha kwamba fani ya usulul fiqhi ndiyo fani mama. Ili uijue vizuri usulul fiqhi, lazima uzizunguke elimu nyingine zote, lazima uwe na fani ya balagha. Ndio maana leo tunakuta taksimul kalami ila khabari wa insha. Lakini ili uwe mjuzi wa usulul fiqhi lazima usome somo la mustalahul hadith. Ndiyo maana katika kitabu cha usulul fiqhi kuna mlango unaosema al-akhbaru, kunazungumzwa ndani yake mambo ya mustalah. Lakini pia ili uwe mjuzi wa fani ya usulul fiqhi lazima uwe na fani ya usulu tafsir, ulumul Quran. Ndiyo maana katika kitabu cha usulul fiqhi kuna mlango unaozungumzia an-nasikhu wal mansukh. Almuradi fani ya usulul fiqhi ni fani mama. Leo tunasoma taksimul kalami ila khabarin wa inshai, mgawanyiko wa maneno kwenda katika khabari na insha. Yanqasimu alkalamu ila khabari wa insha, maneno yanagawanyika kwenda katika khabari na insha. Na tunapozungumza alkalamu, watu wa fani ya balagha wenyewe wanasema ni nisbatu isnadia, watu wa nahau wanasema jumlatu mufida. Yanqasimu alkalam ila khabari wa insha, maneno yanagawanyika kwenda katika khabari na insha. Tuanze na taarifu alkhabar, kielelezo cha neno alkhabar. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema mahtamala sidqa walkadhba lidhatihi, khabari ni ile ambayo inaweza ikabeba ukweli, lakini pia inaweza ikabeba uongo kutokana na dhati yake. Faqauluna mahtamala sidqa walkadhba, tamko letu tuliposema habari ni ile ambayo inaweza ikabeba ukweli na urongo, tuliposema hivyo, ihtirazu anil inshai, lengo letu ilikuwa ni kuiepusha hiyo habari na insha. Fa innahu la yahtamilu sidqa wala alkadhba, kwani insha haibebi ukweli wala haiwezi kubeba uongo kama tutakavyoona huko. Tukielezea insha utaona kabisa humo hakuna ukweli wala hakuna uongo. Wa kauluna lidhatihi, na tuliposema lidhatihi, tuliposema mahtamala sidqa wal kadhba lidhatihi, lilipowekwa neno lidhatihi, liyashmula taarifu kalam Allahi ta'ala, ili taarifu ipate kukusanya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusingesema lidhatihi, basi ingesuruhu kwenye maneno pia ya Allah, mtu akachukulia kuna ukweli au kuna uongo, lakini sivyo hivyo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asdaqul qailin. Kwa mfano, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, Kumekuzubaisheni, kumekupumbazisheni, kumekupumbazeni kutafuta wingi wa mali mpaka mkajikuta mnaingia makaburini. Hii haiwezi kubeba uongo hii, na ndio maana tukasema lidhati, itazamwe dhati ya habari yenyewe, kama ni maneno ya Allah au ni maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi habari hiyo haiwezi ukasema kwamba inaweza ikabeba ukweli au ikabebwa urongo, kwa sababu dhati inakataa. Wal umuru albadihiyya, na tuliposema lidhatihi, ili yapate kuingia mambo yenye kusadikika, mambo ya mzunguko. Mithlu, mfano alwahidu nisfu lithnaini, moja ni nusu ya mbili. Mtu akisema hivyo anasadikika huyo, kwa sababu dhati ya habari yenyewe inaonyesha ukweli. Walkullu akbaru min aljuz'i, na kitu kizima ni kikubwa zaidi kuliko nusu. Ni jambo linalosadikika hii. Kwa hiyo dhati ya habari yenyewe inaonyesha kwamba imebeba ukweli. Taksimu lkhabari ila sidqin wa kadhbi, hebu tutazame mgawanyo wa habari kwenda kwenye ukweli na kwenda kwenye urongo. Wayanqasimu lkhabaru ila sidqin wa kadhbi, na inagawanyika habari kwenda kwenye ukweli na kwenda kwenye uongo. Kivipi sasa? Fa in tabaqa madhmunuhu alwaqi'a nafyan, endapo madhumuni ya hiyo habari yataafikiana na uhalisia wa tukio, nafian, kwa kutanguliwa na kanusho. Wakatoa mfano, wakasema mfano wa sentesi hii, la yasluhu nnasu fawdha la sarrata lahum. Wakatoa mfano wa hiyo jumla. Au mfano mwingine ithbatan, sentesi yenyewe, habari yenyewe ikawa imekuja kwa njia ya kuthibitisha. Wakatoa mfano wakasema annasu sawasiyatun ka asnanil mishti, watu wako sawasawa kama vile meno ya kitana kilivyokuwa sawa. Fasidqu, habari ikija hivyo basi habari hiyo ni ya ukweli. Kwa nini? Kwa sababu binadamu wote ni sawa, tunatokana na Adam na Hawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba habari hii imeafikiana na uhalisia, kwa hiyo habari itakuwa ni ya ukweli hiyo. Wa in khalafahu nafyan, na endapo habari itatofautiana na uhalisia wa tukio namna lilivyo kwa kutanguliwa na kanusho. Mithlu, mfano mtu aseme la hajatan ila taallumi sanaati nafia, hakuna haja ya kujifundisha sanaa zenye manufaa. Ni kweli hakuna haja ya kujifundisha sanaa zenye manufaa? Sio kweli. Habari hii inapingana na uhalisia wa tukio namna lilivyo. Habari hii itakuwa ni kadhbu, imebeba uongo. Au ithbatan, au wakati mwingine habari inaweza ikaja kwa njia ya kuthibitisha. Mithlu, mfano mtu aseme alfarsu asra'u min at-ta'ira, farasi ana mbio sana kuliko ndege. Fakadhbu, habari hii ni urongo, kwa sababu hii ndege inayoruka na kupaa ina mbio kuliko farasi. Kwa nini tunasema ni urongo? Kwa sababu habari yenyewe imetofautiana na uhalisia namna ulivyo. Huu ndio mgawanyo wa habari kwenda katika ukweli na kwenda katika urongo. Hebu tuitazame insha. Taarifu linsha, kielelezo cha insha. Huwa ma la yahtamilu sidqa wala alkadhba lidhatihi. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wanasema insha haibebi ukweli wala urongo lidhatihi, kufatana na habari yenyewe namna ilivyo, yani kufatana na maneno yenyewe namna yalivyo, au kufuatana na dhati ya maneno yenyewe namna yalivyo. Wakatoa mfano wakasema ni kama vile mtu aseme aqimi salata la tushrik billah. Mtu aseme aqimi salata, simamisha swala, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasema pale kuna ukweli au kuna urongo. Ni mujarradi wa wewe kuamrishwa usimamishe swala na mujarradi wa wewe kukatazwa kumshirikisha Allah, basi haisuluhu kusema kwamba kumebebwa ukweli au kumebebwa Urongo. Ni mujarradi wa kuamrisha na mujarradi wa kukataza. Wa huwa nawaani, nayo insha imegawanyika katika aina mbili. Kuna talabiyu wa ghairu talabi. Kuna insha ambayo ni talabiyu na kuna insha ambayo ni ghairu talabiyu. Tukianza na insha ambayo ni talabiyu, wa huwa mastadaa matluban ghairu hasili waqtu talabi, nayo ni ile ambayo inahitajia mahitaji ambayo haiwezekani kupatikana wakati ule wa takwa lenyewe. Hii ndiyo inaitwa insha talabiyu, inahitaji mahitaji ambayo haiwezekani kupatikana mahitaji hayo wakati ule wa hitajio lenyewe. Wa huwa aksamu, nayo hii imegawanyika katika vigawanyo vingi sana. Minha, miongoni mwa hivyo vigawanyo, al-amru ni amri, wa huwa talabu ijadu shay bisighati dallatu alayhi, nalo ni takwa la kupatikana kitu kwa tamko lenye kujulisha juu ya hicho kitu. Mithlu, mfano, atii walidaika, watii wazazi wako wawili. Ina maana kwamba kile kitendo cha kuwatii wazazi wawili kilikuwa hakipo, sasa wewe unataka kiwepo. Nini kinachoamrishwa hapa? Ijadu shay'un ni upatikanaji wa kitu, bisighati dallatun alaihi, kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Na kitu ambacho kilikuwa hakipo ni taa kwa wazazi wawili. Ndio maana wakasema insha ambayo ni talabiyu, wa huwa mastadaa matluban, nayo ni ile ambayo inahitajia mahitaji ghairu hasili, ambayo hayapo waktu talabi, wakati mtu anatoa amri, hitajio hilo halijafanyika, sasa anataka hitajio hilo lifanyike. Ndio maana tukasema al-amru mfano wake ni amri, wa huwa talabu ijadi shay'i, nalo ni takwa la kitu, bisighati dallati alaihi, kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Wakatoa mfano atii walidaika, watii wazazi wako wawili. Ina maana taa kwa wazazi wako ilikuwa haipo, sasa unaamrishwa ili tendo la taa lipatikane. Hiyo ni insha inayoitwa talabi. Mfano wa pili, annahyu ni katazo, wa huwa talabu lkafi an fi'li, nalo ni takwa la kumkataza mtu kufanya kitendo, bisighati dallati alaihi, kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Nahau, mfano, la taksur fi wajibika, usifupizike katika kutekeleza wajibu wako. Hili ni takwa la kumtaka mtu ajiziwie na kile kitendo cha kufupizika katika kutekeleza wajibu. Pia hii ni insha ambayo ni talabi. Na mfano wa tatu, istifham, ni pale inapotumika harful istifham. Wa huwa talabul ifham an shay'in, nalo ni takwa la mtu kutaka kufahamu kitu. Nahau, mfano, hal dhakarta dursaka, hal dhakarta darsaka, je, umedurusu somo lako? Unataka kujua, unataka kufahamu kitu ambacho wewe ulikuwa hukifahamu. Vile vile hii ni insha ambayo ni talabiyu. Na mfano wa nne, atamani ni kutamani. Wa huwa makana madululuhu talabu amru la matmaa fihi, nayo ni ile ambayo imekuwa udulishwaji wake ni kutaka jambo ambalo halina matumaini ndani yake, au asirul manal, au jambo ambalo kupatikana kwake ni kugumu, bisighati dallatu alaihi, kwa tamko lenye kujulisha juu yake. Mithalu alawali, mfano wa kwanza, wakasema laita shaban bu'a fashtaraitu, yareti kijana angeuzwa nikamnunua. Unatamani jambo ambalo hakuna matumaini ndani yake kupatikana lile jambo. Wa mithali thani, na mfano wa pili, laita almuslimina yattahidun, yareti Waislamu wangeungana. Hii ni asirul manal, ni jambo ambalo kupatikana kwake ni kugumu kabisa. Na mfano wa tano, ataraji, wa huwa ma kana almatlubu fihi mumkina, nalo ni lile jambo ambalo linawezekana kupatikana kwake. Wakana mahbuban, na likawa jambo hilo ni lenye kupendwa, bisighati dallati alaihi, kwa kutumia tamko lenye kujulisha juu yake. Mithlu, mfano, laalla shababu almuslimin, Yattajihuna ila nahri, huenda vijana wa Kiislamu wakapupia kuelekea min muini dinihim alhanifi, kutokana na kunywa chemchemu ya dini yao iliyokuwa safi. Lakini mfano wa sita, al-ardhu wa huwa talabu birifqi, nalo ni takwa unalomtaka mtu kwa kutumia lugha ya upole. Mithlu qaulika lisadiqika, mfano wa tamko lako kumwambia rafiki yako, ala tazuru sadiqaka, je, huendi kumtembelea rafiki yako? Hii inaitwa al-aradhu, ni kutumia matamshi yanayoashiria upole. Lakini cha saba, at-tahdhidh ni kuhimiza, wa huwa talabu bahthu, nako ni kutaka kumuhimiza mtu. Mithlu, mfano uzungumze, ala tuqatiluna qauman nakathu imanahum wa hammu bi ikhraji rasuli wa hum badaukum awwala marra, hivi hampigani na watu ambao wamevunja imani zao, wametengua imani zao na wakapupia kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili hali wao wamekuanzeni nyinyi mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia katika somo linalofuata tutazungumzia insha ambayo ni ghairu talabi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuwafikia ili tuweze kunufaika na masomo haya. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.